Unajua bwana Mangi wewe bwana, hizi stori zako utasababisha sisi tuchelewe kurudi nyumbani. Na hapa tumetoka kazini tumechoka sana ndugu yangu. Kwa hiyo ukiendelea kutupikisha stori zako hizi, aisee unatuchosha. Mimi nafikiri nikupatie kamzigo kako haka.
Ni vizuri. Unajua masuala kwa mnalipana kwa wakati ndio jambo zuri ambalo linatakiwa. Kwa hiyo mimi unapolipa hivi nafurahi mwenyewe, naona kwamba hata siku nyingine nikikukopesha nakuwa na amani, lakini sio kwa huyo mwamba. Huo unalipa kwa wakati kama mwenzio, igilizieni mifano. Sawa? Mayombo, wewe unagilizia mifano. Basi wewe ulivyolipa hivi ni vizuri sana. Alafu kuna kitu kingine kidogo ni sahau. Yaani mngeondoka tu hapa roho yangu ingeuma sana. Huyu jamaa wako huyu Mayombo anaoa bila kutoa taarifa. Hivi kweli sisi kama marafiki au sisi kama ndugu zake, unajua sasa hivi tumeshakuwa ndugu. Anapooa bila taarifa najisikia vibaya. Hata siku na mimi nikitaka kuoa sitampa taarifa kwa sababu naona kama vile amefanyia makusudi.
Bwana Mangi bwana, ilikuwa ghafla tu bwana. Tusameane tu kwa sababu ya mambo kuwa ghafla ghafla.
Lakini sio vizuri bana unavyofanya. Siku nyingine tupeane taarifa. Eti bwana Manyika.
Mangi ameshakwambia kwamba ilikuwa ni ghafla. Unajua hata mimi mwenyewe hakunitaarifu kama anaenda kuoa. Ilikuwa ni ghafla, tunashangaa narudi na mke. Kwa hiyo ni ndugu yetu, hata mimi mwenyewe nilimwambia sana ili swala. Amefanya uchoyo kidogo kwenye ubwabwa hapo.
Basi nimekusamehe kwa sababu ya Manyika. Basi sawa. Mimi niendelee kupanga panga hapa viazi. Nyie mmesema mmeshachoka kwamba muelekee nyumbani.
Mangi na mambo mengi sana.
Au nikopeshe viazi?
Ah, wewe. Tena sikukopeshi wewe, sawa?
Dada, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Kumbe ulikuwepo?
Ndio, hujatoka leo?
Ndugu wangu, leo nipo tu. Leo nipo, sijatoka. Niambie.
Dada, tulipokuwa kijijini na mume wangu aliniambia nikija huku mjini nitamkuta dada wa mjini ambaye ndio wewe.
Shemeji yangu ana akili sana, ndio maana namkubali. Wewe usijali, mimi nitakuwa dada yako kuanzia leo, sawa? Nitakuelekeza mambo mengi, nitakufundisha vingi, sawa?
Lakini dada, mimi nakuogopa, we mkali.
Unaniogopa kisa nini? Bwana, yaani unaikumbuka ile situation ya jana? Achana nayo hiyo. Yaani ukiona hivyo, yaani mimi na shemeji yako ndo tunanogesha mapenzi. Eh? Yaani vile tulivyokuwa tunafikirishana hapa nje na nini, yaani ndo tulikuwa tunachochea ule upendo. Hataki niondoke na mimi nataka kupata pesa yangu.
Wa kaka vipi?
Ah, shwari vipi mwanangu?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ah, tupo mwanangu.
Naona kama unawaza mbali sana.
Ah. Acha tu mwanangu, niko mbali kidogo yani.
Ah, unajua mimi mpaka nimefika hapa kuna kazi imetokea, nikaona haujatokea tangia asubuhi mpaka sasa hivi.
Ya, ni kweli mwanangu.
Nimekusubiri sana nikaona ngoja nije nikucheki nijue una changamoto gani mpaka sasa hivi hujatokea.
Shida ni mdogo wangu. Mdogo wangu najua tunashauri, namshauri vitu vingi anielewi. Maana toka nimeanza kumshauri haeleweki kabisa. Kabadilika. No. Vitu anavyovifanya haviendani kabisa na hali na matendo yake jinsi yalivyo.
Shida ni nini labda? Au umeshawahi kukaa chini kuongea naye?
Yuko busy muda wote na simu. Basi nimemtafutia hata kazi akafanye kule, bado amezingua. Wewe mwenyewe unajua kabisa kuna kazi tulimtafutia kukoroga zege, lakini akasema bwana, mimi hiyo kazi siwezi nikafanya, mimi nasubiria ajira, nasubiri makampuni yaniajiri na elimu yangu hii mimi nikafanye kazi hizo mwanangu.
Unajua nini brother? Kwenye nchi yetu kwa sasa tulivyofikia, ukisema kwamba usome usubirie ajira kutoka serikalini, huu ni uongo.
Hizo ni kweli.
Kwa sababu unasoma, unatakiwa usome uondoe ujinga kichwani, uwe angalau na elimu kidogo ili balance vitu vingine.
Hapo sawa.
Ila kusema kwamba serikali ikuajiri tu utoke huko uje kirahisi tu serikali ikuajiri, unatakiwa usome ujipambanie mwenyewe ndo uingie kwenye ajira. Kwa hiyo jaribu kukaa naye umjenge kidogo kifikra, mawazo, pengine atakuelewa kwa sababu wewe ni kaka yake.
Yeye hataki nitoke, mimi nataka nitoke niende kwenye maokoto. Si unajua mjini hapa bila kuchakalika hujaishi mama. Ila mimi nachompongeza shemeji yangu ni kukuruhusu wewe mimi kuwa dada yako. Mimi nitakufundisha vingi, ila sasa inabidi ubadilike huo muonekano wako. Uache kuvaa vaa manguo kila muda umejifunga makanga jamani. Eh? Tena usiwaze. Mimi niko tayari hata kutoa pesa yangu nikupeleke shopping tukachague vinguo, vinjonga, vinini, eh? Upendeze, sawa? Ondoa hofu kuhusu hilo. Pia naomba namba yako ya simu ili nitakapokuwa natoka basi nakuulizia vipi usalama hapo nyumbani kwangu. Shemeji yako karudi, si unajua mimi mama Mission Town, si unaelewa?
Dada, mume wangu bado hajaniruhusu kutumia simu.
Jamani, watu mnajua kulea ndoa zenu, mnajua kusikiliza waume zenu. Kuhusu ya kutumia simu hadi uruhusiwe.
Ndio.
Unashangaza sana. Sikiliza, yaani kama ni simu nitakupatia, sawa? Iwe isiwe, hata akikunyima shemeji yangu mimi nitakupa, sawa? Swala la kwanza hilo. Jambo la pili, nitakufundisha mambo mengi. Nitakupeleka huku kule, wapi, michongo yangu yote utakuwa unaijua na tutakuwa tunafanya pamoja, sawa?
Sawa. Mimi nipo ndani.
Haya, mimi kwa leo niko tu hapa nimejituliza. Eti sijui nini. Jamani, watu wanajua kuolewa. Ndio unakutwa kucha na mavitenge jamani. Amejibana, amefanyaje? Ha! Mambo ya kijijini nao unaleta hadi mjini.
Nimejaribu kukaa naye hadi naumiza kichwa hivi, nimekaa naye sana, nimemshauri, lakini dogo habadiliki. Unaona? Mimi nataka nikuombe kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu na tunashauriana vitu vingi. Labda hata wewe ukijaribu kukaa naye ukamshauri, huenda akabadilika.
Kuhusu hilo, wewe ondoa shaka. Mimi nitamuita, nitaketi naye chini, nitakaa nimueleweshe. Jibu atakalonipatia mimi nitalileta kwako.
Hapo sawa jamani.
Okay, basi haina shida. Mimi maana nilikuwa naingia zangu kazini hapo kwanza, nikasema ngoja nimcheki mshikaji wangu maana sijamuona leo wakati za asubuhi najioga pale ukija tu mida ya saa ngapi hivi nimetimba pale.
Ni kweli jamaa wangu.
Ila mpaka sasa hivi hujatokea, nikasema da, ngoja nikamcheki basi labda kuna changamoto.
Da, sasa nakukubali sana jamaa wangu.
Da, nakubali.
Pamoja mwanangu.
Pamoja sana brother. Mimi naingia hivi kwanza.
Poa poa. Haina shida.
Alafu baadaye sasa.
Basi poa, tutasomana, haina shida. Ukiwa na marafiki kama hao wazuri sana, sometimes wanakushauri vitu vya msingi.
Yeah. No, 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 no. Oh, no. Tsunami zito limejaa, naona ukungu, hata sielewi, mzunguko wa penzi unanichanganya, yani sielewi.
Vitu kama hivyo vinakuwepo.
Ushanifahamu? Lakini unajua katika upambanaji tunapitia vitu vingi sana rafiki yangu. Nataka moyo sana, inabidi kujitoa. Alafu ni kazi ambazo zinataka umakini mkubwa sana kutokana na mabosi ambao tulionao. Unaweza ukajiuliza labda ni kwa nini nimesema hivi. Saizi wewe una mke, una familia. Kwa hiyo ile situation ambayo nimekuona nao leo pale kazini, kwa kweli mimi haijanifurahisha kabisa, tena sijaipenda. Labda nikwambie kitu. Unajua wewe ukiwa katika hali kama hiyo utasababisha kumharibu mkeo kisaikolojia. Sawa eh? Sio, unaelewa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nikuombe, hemu usichukulie changamoto za ndoa yangu kukufanya wewe kukosa furaha wala amani. Wakati unaporejea nyumbani, naomba uwe na amani kabisa na furaha. Usionyeshe kama una jambo lolote kwenye kichwa chako, kwa sababu utamfanya mke wako akose amani pia. Sawa?
Sawa. Mimi nakuelewa sana na nitafanya vile unavyotaka, kwa sababu wewe ndio mfano wangu sana. Kwa hiyo sijali kuhusu hilo. Sawa. Twende.
Wa mzee, ndio tena nakupigia, kwa nini upokee simu? Sasa hivi ndio nakupigia unapokea hapo. Kuna wateja hapa mzee wanakuja wanaondoka. Unajua mbona unanirusisha mzee? Oh, tulia kwanza, tulia. Ah, Toto. Njoo basi mara moja, njoo. Oh, samahani. Nimekuita ili tuweze kuongea kidogo, sawa? Lakini usijali kwa muda mmoja utautumia, lakini muda mchache ambao utaasili kitu chochote. Ah, nimekuita hapa ili niweze kukuambia surprise ambayo nimekuandalia. Nimekuandalia surprise nzuri sana ambayo itakufurahisha. Nadhani haitakukera. Nimekaa nimefikiria, nikaona ni jinsi gani naweza nikapata namba huyo mgeni au ni jinsi gani naweza nikakaa na huyo mgeni nikawa napiga naye story. Tunabadilishana mawili matatu. Tunaelewa tena hapa mtaani lazima kidogo mzoeane. Huwezi kukaa peke yako tu hivi na kuona mashoga zako wenyewe hapa mtaani hawapo, macho kule kijijini. Kwa hiyo inabidi unakaa na mimi kidogo tunaongea ongea, sawa? Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, nimeona nikutafutie simu hapa hivi. Ni simu nzuri sana, smart. Nika smart kama wewe, smart moja bomba sana, macho matatu. Nimeamua nikununulie hii sasa.
Hapana. Mimi wangu bado hajaniruhusu kutumia simu. Siku akiniruhusu nitatumia tu.
Mdogo wangu umeshindaje?
Safi bro, sijui uko ulipotoka.
Mimi niko poa. Ah, nimekuja na mgeni hapa. Nahitaji kukutambulisha.
Ah,
Shadia, huyu hapa ni mdogo wangu. Mdogo wangu anaitwa Mwechega. Huyu hapa ni shemeji yako.
Oh, kumbe shemeji. Shemeji, nafurahi kukuona.
Mimi pia.
Jisikie uko nyumbani. Kuwa na amani, kila kitu kitakuwa kipo sawa. Okay? Sawa. Ah, mdogo wangu vipi, umeshaandaa chochote kitu au?
Ah, kiukweli ndani hamna kitu chochote.
Ah, okay.
Mbona kwa mshamba hivyo mtoto? Chukua simu hiyo. Wenzako ukipewa simu kama hizi mjini huwa wanawahi, tena wanasema kwa nini ulikuwa umechelewa. Mimi sasa kama utasema kwa nini nilikuwa nimechelewa, kumbe unasema kwamba mume wako kakukataza. Wewe chukua bana simu. Nisikilize basi, chukua simu. Ni vizuri, ndio maana mimi nakupendaga, ni mtu muelewa sana. Ah, hiyo simu sasa na mimi naomba nikupe masharti kidogo. Sawa. Huo unaiachacha wazi mara kwa mara, usiwe unaizima, usiwe na hofu nayo. Ili niwe nakutumia kama message, chumvi imeisha, nakuletea chap chap hapo. Sawa.
Haya, mimi naenda.
Haya, sawa. Usio unaiacha, usio unaifunga funga sasa, sawa. Mtoto. Yaani nizania atasema kwamba asante. Watu wengine wana ngumu, lakini sawa kwa vile piskali, lakini angekuwa na sura mbovu mbovu na makofi angekula hapa.
Ah, basi. Halo? Shwari, vipi? Hapo kazini?
Aha, okay sawa, natokea sio muda. Ya, sasa hivi tu natokea. Ah, Shadia, samahani kidogo mpenzi wangu. Kuna shida imetokea, ngoja nifike kazini mara moja nikaitizame, alafu nitageuka sio muda. Sawa. Sawa. Mdogo wangu, kaa na shemeji yako hapa, natoka kidogo.
Sawa, hakuna shida.
Ah, okay, poa.
Mbona kama unaniogopa? Hmm? Afu kiukweli nashangaa sana. Bro amekutoa wapi mwanamke mzuri kama wewe? Yaani kwanza mwendane naye hata kidogo. Najiuliza sijui amekutolea wapi malaika mzuri kama wewe. Usiniogope, sogea huko kidogo.
Elimu yangu inanipa kiburi, kisha nimesoma sana kupanga wadada za watu. Yeah, ninahonga sana, mtaji unanyong'onyea, sina pa kuelekea, ninabaki